Tumesikitishwa sana, lakini tunalaani vikali vitendo hivi ambavyo vimefanyika vilivyopelekea kupoteza maisha kwa Mwalimu Dimoso. Tumepoteza mtumishi mahiri aliyetimiza wajibu wake. Vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi walianza kuchukua hatua mara moja za kuwatafuta, na ninawahakikishia kwamba popote pale walipo tutawakamata na haki itatendeka. Kama serikali tunatambua umuhimu wa kulinda uhai, umuhimu wa kulinda maisha ya kila Mtanzania. Lakini niko hapa pamoja na wakuu wa wilaya wote wa wilaya zilizopo katika mkoa wa Songwe, wapo makatibu tawala pamoja na wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Tumekuja kuungana na familia pamoja na waombolezaji wote katika kumwaga mpendwa wetu Mwalimu Dimoso ambaye amepoteza maisha katika mazingira ambayo yanasikitisha sana, katika mazingira ambayo akiwa katika majukumu yake, lakini akitekeleza jukumu la kulinda mali ya umma isiweze kuvamiwa na mifugo, isiweze kuvamiwa na wafugaji, hiyo ikionyesha namna gani alivyokuwa anathamini umuhimu wa kuweza kulinda mali ya umma. Wakatokea wamiliki wa mifugo wakamshambulia vibaya na hatimaye kupelekea umauti wake. Sisi kama serikali tumesikitishwa sana, lakini tunalaani vikali vitendo hivi ambavyo vimefanyika vilivyopelekea kupoteza maisha kwa mwalimu wetu. Tumepoteza mtumishi mahiri aliyetimiza wajibu wake. Kwa hiyo tunaungana na familia, mke wake, mtoto wake, namwangalia mtoto wake mdogo sana. Kwa hiyo tunaungana na familia kutoa pole sana kwa kumpoteza mpendwa wetu. Lakini sisi kama serikali tunalaani vikali na tayari tumeshaanza kuchukua hatua, kwa sababu waliotekeleza tukio hilo baada ya kutekeleza wakakimbia. Vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi walianza kuchukua hatua mara moja za kuwatafuta, na ninawahakikishia kwamba popote pale walipo tutawakamata na haki itatendeka. Kama serikali tunatambua umuhimu wa kulinda uhai, umuhimu wa kulinda maisha ya kila Mtanzania. Kwa hiyo kama hatuwezi kuruhusu na hatuwezi kukubali watu waweze kujichukulia sheria mkononi, kuvamia watu wengine na kupoteza maisha ya watu wengine. Niwahakikishie kwamba waliotekeleza tukio hilo watakamatwa popote pale walipo na hatua kali zitachukuliwa. Kwa hiyo nawapa pole waombolezaji wote, niwape pole walimu wote wa mkoa wa Songwe na walimu wote Tanzania kwa ujumla ambao tumeguswa na tukio hili. Niwape pole pia chama cha walimu mkoa wa Songwe na wilaya ya Songwe. Tuendelee kumwombea Mwalimu Dimoso, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi.
Imempendeza Mungu, tumeendelea kuwa pamoja tena hapa leo kule nyumbani. Kwa bahati nzuri hapa kanisani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wakurugenzi wameungana na sisi. Kwa hiyo imekuwa jambo jema, tumemsindikiza mwenzetu kwa ukubwa wake.
Songwe imetupa kitu cha kujifunza, imeonyesha ushirikiano, imeonyesha mshikamano. Nimeangalia taasisi zote zimegusa katika kumfariji ndugu yetu, na huo ndio mshikamano, na huo ndio utu, huo ndio uzalendo, huo ndio upendo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.